Kwa jina naitwa Neema Kiusa, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya hii ya Ilala. Kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru kikundi cha TUWODO kwa kunikaribisha katika shughuli hii yao ya leo, ambapo wamekutana wanawake wajasiriamali mbalimbali. Lakini nichukue pia nafasi hii kuwapongeza wanawake hawa kwa uthubutu, kwani hata sisi upande wa chama, upande wa UWT, tunasema kazi yetu kubwa ni kumuinua mwanamke kiuchumi, kisiasa, na wenzetu wanachokifanya hapa wako katika harakati za kuendelea kujikwamua kiuchumi kwa sababu tayari wamekwisha kuanza. Kwa hiyo leo wako hapa, wana majambo yao hapa, wana mambo mengi ambayo yako hapa, na sisi tupo tayari kuwasikiliza. Lakini kama wanawake wenzangu pia tutaendelea kushikana mkono na kuunga mkono kwa kadiri ambavyo tutakavyoweza kusaidiana katika kusukuma gurudumu zima la kumkomboa mwanamke kiuchumi.
Ufanyaji wa shughuli zao ndogo ndogo kama hizi zinawasaidia kwa namna gani kwenye maisha yao ya kila siku, na nyinyi kama chama mnaweka jitihada gani kuhakikisha kwamba mnawasaidia pale ambapo wanahitaji msaada wa kichama ama serikali?
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba mwanamke kwa dunia sasa hivi kila mwanamke anatakiwa ajitambue. Na sisi kama chama kazi yetu kubwa mbali na siasa, na ndio maana unaona kwenye chama tuna jumuiya ambayo inadili na wanawake. Na sisi jumuiya yetu tumejikita mbali na kufanya siasa ni kumkomboa mwanamke kiuchumi, kifikra na kisiasa. Hasa hichi wenzetu wanachokifanya hapa, sisi tutawasapoti 100% kwa 100. Kama tujuavyo, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan imetutolea mikopo takriban bilioni 14 ndani ya wilaya yetu hii ya Ilala. Tutaenda kusimamia kwa kushirikiana na watumishi wa halmashauri kuenda kuongea nao kuona namna gani hawa wajasiriamali ambao tayari wameshaanza kupiga hatua na wale ambao hawajaanza hata tunaenda kuwasaidia vipi. Na ndio kazi kubwa ya UWT, sio siasa peke yake. Sisi tunatoka maofisini, tunatoka nje zaidi, tunaenda kumgusa mwanamke mmoja baada ya mwingine. Lengo ni kuhakikisha kila mwanamke anaweza kujitegemea.
Naitwa Awena Omar Shaibu, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TUWODO ambayo kirefu chake ni Tuinuke Women Development Organization. Leo tupo hapa kwa ajili ya kumuinua mwanamke na tunawainua kupitia elimu tofauti tofauti ambazo tumealika wawezeshaji watakuja kuwapa elimu, na elimu kubwa ni elimu ya kujitambua, elimu ya uchumi, lakini pia jinsi gani wanaweza kuwekeza hela yao au nini faida zao kwa ajili ya kukuza mitaji yao. Na wajasiriamali ambao tumewalenga sisi hapa leo ni wale wajasiriamali wa chini. Nikisema wa chini ni yule ambaye anakaanga sambusa, anakaanga kachori, anakaanga vitumbua, ambao mara nyingi wanakuwa wanakosa hizi fursa za kupata elimu ama fursa za makongamano kama haya. Kwa hivyo TUWODO tukaona tuna kila sababu ya kukaa na hao wajasiriamali kwa ajili ya kuwapa elimu ili waweze kufikia yale malengo ambayo wamejiwekea.
Sawa. Na tusaidie, kuna vikundi vingapi na mnawasaidiaje? Sawa, mnawasaidiaje? Mnawapa mikopo, mnafanyaje?
Haya. Sisi tuna vikundi vitano ambavyo hivi vikundi wamevianzisha wao wenyewe katika haya makundi ambayo nimetaja, makundi ambayo tunafanya nayo kazi. Na kuwasaidia kwetu kama tulivyosema, TUWODO tunatoa elimu. Tumejikita kwenye kutoa elimu, tunatoa elimu mchanganyiko. Kwa hivyo tunatoa elimu za uchumi, tunatoa elimu za mazingira, elimu za kupinga ukatili na vitu kama hivyo. Kwa maana kubwa tunachokifanya sisi ni kuwakusanya, kuwapa elimu nini wafanye, kitu gani wanatakiwa kukishika ili kufikia malengo yao, na sio kama tunawawezesha hela moja kwa moja. Wito, mimi nitoe wito kwa wanawake wote kwamba tupende kwanza kupokea hizi elimu, kwa sababu hata kama utapewa fedha bila kupata muongozo wa kitu ni kazi bure. Kwa hivyo napenda kuwasihi wanawake wote, jamani, tupende kuchukua elimu. Ukiambiwa kuna sehemu fulani kunatoa elimu, kuna miongozo, basi tufike hapo, kwa sababu hata kama utapewa hela, kama hujapata muongozo wake, utaenda kufanya vitu ambavyo tofauti na matumizi ya hela.
Pia ningeomba serikali iwatambue wajasiriamali wadogo wadogo, ndio wafanyabiashara kweli kweli, na wanahitaji elimu Kwa hiyo ninachoomba elimu itolewe sana kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Na mjasiriamali mdogo mdogo, mama yoyote asidharau biashara yake anayoifanya. Na biashara unayoifanya ndiyo inakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, kwa sababu biashara hiyo ndiyo itakuwezesha kuwa na biashara kubwa. Na biashara yako yoyote unayoifanya, mama mjasiriamali, jiamini katika biashara yako na iwe nadhifu. Usifanye biashara katika mazingira ambayo si salama. Hata kama mazingira sio salama sana, lakini yakiboreshwa, biashara zako naamini itatoka na utafanya biashara kwa makini zaidi.
Sawa. Jina lako na nafasi tena? Jina, nafasi, cheo chako.
Jina langu naitwa Jeni James Mwamele,